Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa katika gym ya Omari Pelege Mwananyamala hapa kwa Van Damme. Nimekuja kuangalia mazoezi ya mwisho mwisho kabisa kwa ajili ya pambano la tarehe 9 mwezi huu wa 10 litakalofanyika PTA 77 kati ya Dulla Mbabe na bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye alikuwa anaitwa Alex Kabangu. Umeona maana sasa kuna tofauti kidogo, dosari ambayo imejitokeza hapa ndani ya siku hizi mbili, kwa sababu Dulla alikuwa amejiandaa kucheza pambano hili na bondia kutoka Kongo anaitwa Alex Kabangu. Lakini leo hii hivi sasa tunapata taarifa kwamba Alex Kabangu hachezi tena, isipokuwa anacheza jamaa mwingine ambaye anaitwa Tshimanga Katopa. Umeona Katompa ambaye naye anatoka huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ya hapa tunapiga stori mbili tatu kuona inakuwaje ili pambano tarehe 9 vipi? Umeona kupata taarifa kamili kutoka kwa Dulla Mbabe hapa kama unavyoona. Mambo vipi Dulla?
Bwana poa, shwari.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kazi kazi.
Ile ile.
Eh bana, tarehe 9 ndio inakaribia ambayo itakuwa Jumamosi hapo au sio?
Yes.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Vipi bana, tulipata taarifa kwamba unacheza na Alex Kabangu kutoka Kongo, umeona man. Na sasa hivi tumepata taarifa tena unacheza na jamaa mwingine ambaye si Alex Kabangu tena, isipokuwa anaitwa Tshimanga Katompa. Umeona sasa inakuwaje hapo na vipi? Hebu tueleze.
Cha kwanza mimi namshukuru Mungu niko salama. Niko poa. Ni kweli nilikuwa nimejiandaa vizuri kuelekea pambano la ubingwa wa mabara ambapo siku ya Jumamosi na bondia anaitwa Alex Kabangu. Lakini kwa mujibu wa promoter jana ameniambia Alex Kabangu amepata matatizo ambayo mimi sijajui na siyafahamu, ila unajua mchezo bwana kwa sasa Tanzania umesogea kidogo. Kwa hiyo ona wamepambana, wamempata bondia mwingine anaitwa sijui nani, sijui Katompa, sijui Kasopa, sijui Katompa. Maana jina lake sijui. Unajua majukumu mengi, unajua sinayo mimi. Majukumu mengi sinayo mimi, majukumu mengi anaye kocha wangu, majukumu mengi mengi zaidi anaye meneja wangu Dr. Saidi Bakwata. Nadhani mwenyewe yupo. Yeye mwenyewe naona ndo atanipa mregesho rasmi kwa sababu mimi kazi yangu ni kupambana, kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo Dr. Saidi akiniambia tunapanda ulingoni, tunapanda ulingoni. Dr. Saidi akiniambia hutopanda ulingoni, mimi na imani manager mwenyewe kwa sababu yupo, yeye atatoa mwongozo kwa wananchi wa Tanzania na ujumla vyombo vya habari vyote, kwa sababu ni leo tumebakisha masaa ambaye ndani ya masaa zaidi ya 14 au 15 mbele tutakuwa tunapanda mzani. Yeah. Kwa hiyo kwa hili ndugu zangu waandishi wa habari, nisiseme uongo, nisifiche, nisimung'unye. Hili jambo lipo chini ya crew ya Dulla Mbabe ambaye manager Dr. Saidi Bakwata na kocha wangu Omar Dame Pelege na wadau wengine ambao wapo karibu na mimi, wasimamizi, ukichukulia kama Fitness Gym, umeona Jirinde Fitness Gym pale Victoria, ukiangalia kama mkurugenzi Mudi Mabiliani na kadhalika, wapo wengi, lakini mwisho wa siku final say ni Saidi Bakwata, ndo final say, kwa sababu mimi niko under management yake na tumesaini mikataba. Kwa hiyo ndo anajua Dulla Mbabe anakula nini, Dulla Mbabe analala wapi, Dulla Mbabe anafanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hili mimi niko tayari kupambana muda wowote, lakini tujue tuna timu ambaye Dr. Saidi atatoa mwongozo wote kuhusu kwamba kesho naenda kupima saa ngapi, tunaenda kupima au inakuwaje. Dr. Saidi atatoa mwongozo na yupo hapo.
Asante. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.